Shayo kala pale pembeni yake. Mtaniwia radhi, nitakogota kadogo. Amena. Mtanisamee, nitakogota kadogo. Saidie telefoni yako nione, nitakuwa naangalia muda. Saidie telefoni, nitakuwa naangalia muda telefoni. Ndio utaji kwanza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ninaendelea kusema asante kwa Mungu ambaye ametupatia muda huu onekana asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vile vile nasema asante kwa wahusika na programu kwa kuniorodhesha ili tupate kuzungumza maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Vile vile tasema asante kwa waumini wote ambao mmeonekana siku ya leo. Mungu awabariki. Basi tena kumshukuru Mungu. Tena kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaenda kutenda kwangu. Na neno hilo nitashukuru. Msomaji nisaidie nisomee pale. Nisomee Mathayo Injili 10 na mstari wa 22. Injili 10:22 ndio neno la shukrani langu ile, na Luka 12:49.
10 maandiko inasema, nanyi mtatukanwa.
Inasema, Uende polepole, unaruka, uende polepole. Kwa sauti ya chini.
Samahani, tunasoma Mathayo 10:22.
Soma. Ndi sauti ya chini.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amen.
Mwingine anaingia Luka 12:49.
Luka 12,
49, hiyo mstari.
Luka 12 49.
49. Na kenda.
Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwasha, ni nini nitakalo zaidi? Amen.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu namfanana Yesu. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu namfanana Yesu. Tunaanza na somo. Tuko tunajifunza kuhusu ubatizo wa Yesu Kristo. Tunajifunza kuhusu ubatizo wa Yesu Kristo. Natamani msomaji kuwa namsomea mzuri sana. Kabla hatujasikia maneno ya ubatizo, tusome neno la Mungu katika Mithali ya Sulemani 12 mstari wa kwanza. Inasema, Mwalimu Yesu nisaidie, mnasoma na kwamba mnasaidiana.
Mithali 12 mstari wa 7.
Mwalimu Yesu afungua 12 makumi
12, 12 makumi mbili.
12 makumi mbili. Wewe 12 moja. Vya Yesu 12 makumi mbili. Wewe vya Yesu 19 makumi mbili. Wewe 12 moja. Vya Yesu 19 makumi mbili. Pasta Mbuto 23 12. Twende pale.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kila apendaye mafundisho,
Pole pole. Sauti kwa nguvu sana, mikrofoni iko sana, iko natoa sauti sana. Punguza mikrofoni.
kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Maarifa. Bali yeye achukiaye
Bali achukiaye mafundisho
hulaumiwa ni kama mnyama. Amen.
hulaumiwa kama vile mnyama.
Tunasoma Mithali ya Sulemani 19:20. Sikiliza mashauri
Sikiliza mashauri,
ukapokee mafundisho,
ukapokee mafundisho,
upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Amen.
upate kuwa na hekima siku zote za Ndio.
Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Amen.
Amen. Walikuwa na uadui wao kwa wao. Tunasoma sasa na somo letu. Somo letu tuko tunajifunza kuhusu ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo wa Yesu Kristo ni sahihi wala sio sahihi. Amen, amen. Tunajifunza ubatizo wa Yesu Kristo kwa sababu kuna ubatizo ambao watu tuliopokea nao ni mzuri, lakini sasa tunataka kusoma ubatizo wa Yesu Kristo namna gani ulitembea na wanani waliotembea katika ubatizo wa Yesu Kristo. Tunasoma Mathayo 28:19 hadi 20. Soma pale 28:19 hadi 20. Soma.
19 inasema hivi:
Basi nendeni
mkawafanye mataifa yote
mukawafanye mataifa yote
kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina
muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20. Na kuwafundisha
Na kuwafundisha
kuyashika yote niliyowaamuru
kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote
hata ukamilifu wa dahari.
mpaka mwisho wa dunia, niko pamoja nanyi. Fanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, muwabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mwana mzee aliye pale, mzee ndio karibu sana, Mungu akubariki. Muda mwingi sana sikuja mkanisa. Nasema karibia sana, safi kukaribisha, karibia na Mungu akubariki sana. Nafurahi kuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuone sasa huyu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni nani? Soma Wakolosai. Wakolosai 2:9 hadi 10. 9 hadi 10. Msomaji tembea.
Wakolosai 2
2:9 hadi 10.
9 hadi 10.
Ndiyo.
Tunasoma kenda yake.
Maana katika yeye
Maana katika yeye nani huyo?
kuna
Sorry. Maana katika yeye nani?
Yesu Kristo.
Nani? Okay. Fuka.
Unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Munakaa katika huyu Yesu Kristo, munakaa utimilifu wote wa nani?
Wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Wote wa Mungu. Kwa jinsi ya kimwili.
Nanyi mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Amen.
Nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa. Yesu ndiye kichwa na Mungu amekamilika kwake kwa yeye Yesu. Ndani ya Yesu Mungu amekamilika. Fungua Yohana 14:7 hadi 10.
Yohana
Fungua Yohana 14:7 hadi 10.
14:7 hadi 10.
Hadi 10 inasema nini?
Nasema hivi,
Tunatafuta huyu Mungu, jina la Baba na Mwana na Roho. Ndio jina tunatafuta hapa. Inasema kwamba Mungu yuko ndani ya nani? Mungu umekamilika ndani ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Fuka.
Tunasoma 10, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yohana 14:7 hadi 10. Inasema
kama mngalijua mimi
kama mungenijua, nani anasema kama mungenijua mimi ni nani?
Yesu Kristo.
Nani anasema tuwe naongea, tuko mafundisho, ongea usikie haya. Nani anasema wamama? Wamama wajui. Shuka twende.
mungalimjua na Baba.
Kama mngalinijua mimi, Yesu anaongea, mngalimjua na Baba yangu.
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mnamjua, tena mnamuona.
tena mnamuona. Filipo akamwambia,
Simama.
Kama mimi nasema hivi hivi, niko hapa, munamuona Mambe na tena mnamjua, ina maana yake nini? Ina maana yake nini? Hakuna mwenye anaiko na maana kadogo. Hakuna mwanaweza kupata kafunuo kadogo ajue maana yake nini vipi? Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Ina maana ya kwamba huyu ndio mimi. Ina maana kwamba mimi na hivi niko hapa, mimi niko hapa, mie wote, hakuna kipande, hakuna mwingine nyuma yangu, hakuna mwingine mbele yangu. Mimi hivi unaniona ndio mimi. Hivi unaniona hapa, sina mwingine wa nyuma yangu, sina mwingine wa mbele yangu, mimi na ndio mimi. Mwingine anasema sema ninasema, kama ninasema basi ina maana yule muofisi yake yeye ndio kuna neno la nini la mwisho. Sasa huyu alikuwa muofisi anasema kwamba kama mnaniona hapa, Baba ndio mnaona. Tena nafanya nini? Tena mnajua. Soma, shuka.
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia Yesu, Bwana,
Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha.
tuonyeshe Baba yako yatutosha. Tuonyesha Baba, basi mambo yanaisha.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo,
mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote,
mimi nilikuwa pamoja nanyi siku zote hizi.
wewe usinijue Filipo?
Mpaka hivi Filipo yalijua kama mimi ndio Baba. Hajajua kama mimi ndio Baba. Filipo hajajua mpaka hivi miaka tuko naye wewe pamoja. Kama vile mtu aseme huko kanisa kwamba anauliza nani ndugu Ari, aseme Ari, wewe ndio nani? Wewe ndio nani? Wewe ndio Ari. Ninasikia nisikia wewe. Sasa unauliza mtu. Sasa miaka tuishi pamoja na katika kanisa la Mchanga. Njoo kama unajua kama mimi ndio Ari. Sio vile. Ina maana yule mtu hakuwa anafanya nini? Hakuwa anakujua mzuri. Sasa Filipo waliishi na Yesu lakini hakuwa anamjua Yesu mzuri. Hakuwa anajua kwamba Yesu ndio Baba. Hakuwa anajua kwamba Yesu ndio Mwana. Hakuwa anajua kama Yesu ndio Roho. Sasa haya mambo matatu yakajulikana na jina moja ambalo linaitwa Yesu Kristo. Na haya majina matatu yote yalikuwa ndani mwake. Biblia inasema kwamba uungu wote ulikuwa ndani, uungu wote ulikuwa ndani mwake. Sasa akajulikana kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa wakati Yesu aliwaagiza hawa wanafunzi wake ya kwamba enendeni mkabatize watu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, agizo Yesu aliwapatia wanafunzi wake. Na kama aliwapatia wanafunzi wake, wanafunzi wake walimjua Yesu, walitembea na Yesu kama vile Filipo alisema, walikula pamoja na Yesu. Sasa pamoja na hiyo akawaambia kwamba sasa ngojeni mpokee Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atakapokuja, huyu Roho Mtakatifu ndiye atawaongoza katika kweli yote. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atawakumbusha yale ambayo nimewafanya nini? Nimewaambia. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atawafundisha mambo yote. Pia atawakumbusha na yale ambayo niliyowaambia. Nani anaongea? Yesu Kristo iko nawaambia wanafunzi. Hilo neno nenda haraka. Hilo neno nalitafuta katika Luka Mtakatifu 24 49. Soma haraka pale mstari mmoja hivi. Mwingine anafungua kwa sababu anafungua Matendo ya Mitume 1:4 anaruka 8 hadi 9. Twende moja Luka 1:24. Shuka haraka. Luka 24 49. Twende. Luka 24:49. Ameona. Luka 24:49.
Ndiyo, Luka 24:49 inasema hivi: na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Na kaeni kwanza mjini mpaka mpate nini? Nguvu. Soma wa Matendo ya Mitume 1:4 soma.
Soma Matendo ya Mitume 1-4.
Matendo ya Mitume 1:4 unaruka 8 hadi 9.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Hata alipokuwa amekutana na wanafunzi, yani wa mitume wake, akawaambia msitoke Yerusalemu
bali waingoje ahadi ya Baba
mpaka waingoje ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu.
ambayo mmesikia habari zake kwangu. 8, ruka 8.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na hata mwisho wa nchi yote mtakuwa mashahidi wangu. Mashahidi wa mtu maana yake ni nini? Wanayeongea yale, kama yeye haiko, wanaongea yale yeye akiongea. Maana vile mambo yametendeka. Mashahidi ni watu ambayo wanashuhudia kile ambacho walichokiona. Ndio mashahidi. Akasema kwamba ninyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, yani Yerusalemu, katika Europe, Asia, Australia, Canada na mpaka watakuwa mashahidi. Na ndio mashahidi wako nashuhudia kuhusu Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu waliahidiwa ya kwamba wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Soma Matendo ya Mitume, tutaenda haraka. Soma Matendo ya Mitume 4. Soma Matendo ya Mitume 4:31.
Matendo ya Mitume 4:31.
Mwingine fungua Matendo ya Mitume 2:3 hadi 4.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa wote, wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Amen.
Mwingine soma sasa, soma 2:3 hadi 4.
Tunasoma 2 yake na 3.
Hadi 4.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kuongea kwa lugha ya mpya
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama vile Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Wanapokea sasa. Yesu akisema mtapokea nguvu, sasa wanapokea nguvu. Na hii ni matabiri ya Yohana, ambaye Yohana Mbatizaji alisema ya kwamba mimi nawabatiza katika maji, lakini ajaye nyuma yangu, na mimi sina hata uwezo wa kugusa hata makamba za viatu yake, lakini huyo akikuja huyo atawabatiza katika moto na Roho Mtakatifu. Sasa watu wanabatizwa katika moto siku ya Pentekoste na Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani mwao. Watu wakanena kwa lugha, watu wakaanza ongea lugha ambazo za kule wanaanza ziongea. Roho alikuwa ananena, anazungumza ndani mwao. Hiyo ni habari za Yohana, alitabiri hayo maneno na watu wa Mungu wakapata Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu wameambiwa ya kwamba ni lazima Roho Mtakatifu aje awaambie kweli yote. Fungua Yohana 16:12 hadi 15. Twende haraka.
Yohana 16.
Mwingine fungua Yohana 14:26.
Yohana 16.
12 hadi 15.
Yohana 16:12 hadi 15.
Nasema
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia,
Yesu anawaambia wanafunzi, hata bado ningali na mengi ya kuambia, ningali na mambo mengi sana ya kuambia,
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Kwa sababu gani hamtaistahimili? Kwa sababu Roho atakuja. Roho akikuja ndio mtakuwa na ile nguvu ya kustahimili yale mambo ambayo yatapitika.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho
Lakini huyu Roho atakapokuja sasa kwenu,
atawaongoza watie kwenye kweli kweli yote
atawaongoza awaweke kwenye kweli, kwenye mstari.
yote.
Roho atawaongoza kwenye mstari wote.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Kwa maana huyu Roho sasa anakuambia kwamba Roho alikuwa ndani ya nani? Ya Yesu. Huyu Mungu tunasema alikuwa ndani nani? Ya Yesu. Na sisi tumekuwa Mungu kupitia jina la nani? La Yesu Kristo. Anasema kwamba huyu Roho mambo ambayo ataongea yote yatatoka wapi? Kwangu, yatatoka ndani mwangu. Ndio sasa taenda kuyaleta sasa, lakini yatatoka ndani mwangu. Maliza.
lakini yote atakayoyasikia
Lakini yote atakayoyasikia atafanya nini?
atayanena,
Atayazungumza, atayaleta kwenu, atayapasha watu wote wayajue.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Na mambo ambayo yajayo bado haijakuwa, ni lazima atawapasha nao.
Yeye atanitukuza mimi,
Yeye mnasikia, atamtukuza nani?
Yesu,
Yesu Kristo. Nani atamtukuza? Roho Mtakatifu atatukuza Yesu, kwa sababu ametoka ndani ya Yesu.
kwa kuwa
Amekuja kupatia wanadamu, amekuja kukaa na wanadamu, kama vile kusema kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi ambaye atakaa nanyi milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Malizia.
atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari,
Kwa kuwa atakamata kwenye yako ndani mwangu, anawaletea nyinyi na wapasha habari.
na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
Na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Amen.
Kwa hiyo nawakamilishia sasa ya kwamba yale ambayo ataleta, yale ambayo ataleta kwenu itatoka wapi? Kwangu. Haitatoka mtu mwingine, itatoka kwangu. Kama mtu anasema kwamba kuna pesa nitakutumia zitatoka mwa akaunti yangu, si ndio vile nasema kwa mfano, nitakutumia pesa zitatoka mwa akaunti yangu. Ina maana zile pesa nani ananipatia nazo? Mwenye akaunti. Sio mwenye kupatia nazo zile pesa. Amen. Soma, soma, soma.
Nasoma Yohana Mtakatifu 14:26.
Nitakimbia haraka sana.
Lakini huyu msaidizi,
Lakini sasa huyu msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amemleta kwa jina langu,
huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu. Nani anaongea pale? Yesu Kristo anaongea.
atawafundisha yote
Atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote mimi Yesu niliyowafanya nini? Waambia. Akikuja tu atakukumbusha yote ambayo aliyosema. Akasema ya kwamba na mengine ambayo sikuwaambia atawaambia, na yale yajayo ndio maana nabii ndani ya kanisa ni wa maana. Nabii ndani ya kanisa ni wa maana kwa sababu anaambiliwa mambo ambayo yatakuja. Hapana manabii, hapana baba manabii wanatabiri tu mapokezi. Hapana manabii wanaona tu maono ya kitu ishafanyika. Kama nakutana mtu wake jiani kuna iba mboga mnyumba, anasema kama ni kanisa, kama ni maombi, nimeona mtu fulani alikuwa anaiba mboga. Anaanza mshota kidole. Wewe uliiba mboga. Kumbe ashapata habari ya kwamba fulani alifanya nini? Aliiba mboga kwako. Sasa ni unabii ule. Nabii anaambiliwa mambo ambayo yatakuja, anaambiliwa mambo ambayo yatafanyika pale pale, pompo pompo jambo la. Ndio nabii anafanya kazi. Sasa huyu Roho atakaa ndani mwetu, atatukumbusha yale ambayo yote Yesu aliyosema, Roho atafanya kazi. Sasa maana yake kukumbusha nini? Na Yesu aliwaambia sana, Yesu aliwaambia kwamba enendeni ulimwenguni mkafanye watu mataifa yote kuwa wanafunzi, mwabatize katika La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wanafunzi wa Yesu walipopata nguvu, walipopata Roho Mtakatifu, sasa Roho Mtakatifu amekuja kwao ili awafundishe. Sasa Roho Mtakatifu alipowakumbusha kwamba ule ambaye alikuwa anawaambia, ule Yesu ambaye alikuwa anaongea nanyi, huyo ndiye Mungu wa kweli. Huyo Yesu ndiye anayeondoa dhambi. Huyu Yesu ndiye muweza wa mambo yote. Huyu Yesu ndiye vyote. Huyu ni Mungu mzima. Huyu ndio Mungu mzima, hakuna mwingine isipokuwa ni yeye Yesu. Bwana asifiwe sana. Soma Yohana 1 mstari wa 14. Anza Yohana 1:1, una matatu tatu, kisha tunakuwa 14.
Tunasoma Yohana 1:1 na 14, inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Moja hadi tatu. Ndio. Hapo mwanzo kulikuwa nani?
neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu,
Huyu neno ni nani? Naye neno alikuwa kwa nani? Huyu neno alikuwa ndio nani?
Mungu.
Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo neno, yaani nani?
kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yaani Mungu. Yaani Mungu. Hakuna chochote na wewe na mie na hivyo vyote tuko na kufanyia vyote tuko na ongelea iko na hii mlongo na hii nini, yote vilifanyika kwa nani? Kwa uwezo wa Yesu Kristo.
14.
10 inasema
Naye neno alifanyika mwili,
huyu neno akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tumeona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
utukufu kama mwana pekee wa Mungu,
Amen.
amejaa neema na kweli. Mungu tusaidie sana, Mungu atusaidie. Yesu ametambulikana kuwa yeye ndiye Mungu. Kwa Filipo akatambulikana kuwa yeye ndiye Mungu. Katika Yohana Injili, Yohana Mtakatifu, Yesu akatambulikana kuwa yeye ndiye Mungu muumba wa vitu vyote. Akasema kwamba mimi ni Alfa na nini, mwanzo na mwisho. Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine isipokuwa. Na kama tumeongea hayo majina yote matatu ni majina ya cheo chake, kwa sababu yeye mbinguni amejulikana Mungu, na alipozaliwa alijulikana Mwana, na alipopaa kwenda mbinguni akajulikana kama Roho Mtakatifu. Na hiyo majina matatu yote, wala hayo maneno matatu, tuseme majina pana, tuseme maneno matatu yote ni vyeo, ni cheo, majina ya cheo chake, kwa sababu alijulikana kwa jina la Yesu Kristo. Soma. Roho Mtakatifu anakuja kwao, anawaonyesha mambo yote, kuelewa ya kwamba Yesu Kristo ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao zote. Soma Mathayo 1:21 na hapa tunafungula Matendo 4:10 hadi 12.
Mathayo 1:1.
Matendo 4:10 hadi 12.
Naye akazaa mwana,
Tunaisha pale.
naye akazaa mwana,
Naye atazaa mwana. Malaika anakuja kumwambia nani? Kuleta habari kwa nani? Anasema ya kwamba naye Mariamu atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
na huyo mwana utakayezaa sasa utamwita jina lake Yesu. Na kama nini? Mwana alipozaliwa akazaliwa na anajulikana kwa jina la mwana, nawe utamzaa mwana, na huyo mwana utamwita jina lake nani? Yesu. Maana yake nini?
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amen.
Maana yeye atatuokoa sisi sote na dhambi zetu. Dhambi zetu zimeondolewa kupitia nani? Yesu Kristo. Baba,
Matendo ya Mitume tunasoma 4:10.
ndio.
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye ninyi mmemsulubisha,
na Mungu akamfufua katika wafu,
Mungu akamfufua katika wafu.
kwa jina hilo mtu huyu alisimama
Kwa jina hilo huyu Yesu ambaye mmesulubisha alisimama akiwa mzima mbele yenu.
ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe, yeye ndiwe jiwe lile Na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni,
Huyu Yesu ambaye mmemsulubisha, huyo ndiye jiwe kubwa.
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Anasema ya kwamba hili ni jiwe ambalo kubwa limekuwa kwenye pembe la msingi, na hilo ndilo linaongoza nyumba. Pembe kwenye msingi, jiwe la msingi ndilo linaongoza mjenzi kujenga nyumba vizuri. Kama msingi, samahani, msingi, samahani, msingi ikionekana kwamba ni huku imepekama, inaonekana kwamba kule nyumba itafanya nini?
wala hakuna wokovu katika mwingine,
Haitabomoka. Akasema sasa, malizia, wala hakuna, malizia papa,
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu.
kwa maana hakuna jina jingine walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo ni jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lingine. Ndio jina la kuokoa dhambi, ndio jina linaondoa dhambi kila mmoja. Ukiomba tu hapa, unaomba kwa jina la nani? Kwa jina la nani tukiomba? Tukiimba tunaimba kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu kuokolewa kwa. Jina la kuokoa dhambi ni jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu sasa iko namuonyesha ya kwamba jina ambalo linaokoa, jina ambalo linaondoa dhambi ni jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu aliwafunulia. Na Roho Mtakatifu akawafunulia kwamba ni lazima watoto wa Mungu wawe na ubatizo mmoja. Watoto wa Mungu wawe na ubatizo mmoja tu. Soma. Twende Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:3 hadi 6. Mwingine nafungua, mwingine nafungua, mwingine nafungua Waefeso 4:5
Timotheo wa kwanza 2:3. Nzuri, hili ni zuri nalo la kukubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
hadi 6. Nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
ambaye hutaka watu wote waokolewe
Anapenda watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli
na kupata kujua
kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja
yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
na upatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu,
mwanadamu Kristo Yesu,
ambaye alijitoa mwenyewe
ambaye amefanya nini? Ambaye amejitoa mwenyewe. Kuna mtu anasema ya kwamba Wayahudi walimuangamiza Yesu. Ndio tunasemaka na maandiko nasema, lakini sasa hapa nasema ya kwamba yeye mwenyewe alifanya nini? Alijitoa yeye mwenyewe. Na kama alitoa yeye mwenyewe, ina maana yeye ana mamlaka yote. Amejitoa yeye mwenyewe ili amfanye nini? Amtafute nani? Tafute nani? Mwanadamu. Malizia baba.
Kuwa ukombozi kwa ajili ya wote
Kuwa ukombozi kwa ajili ya wote
watakaoshuhudiwa kwa majira yake. Amen.
Amen. Yesu amejitoa mwenyewe ili awe ukombozi kwa watu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Yesu alitoa kwa ajili yako. Kama uko leo, kama unang'ara leo kwa sababu Yesu amejitoa. Kama unapendeza leo, kama unatembea, kama unakula na chakula kinatulia mzuri, kwa sababu Yesu alijitoa. Ili aukomboe wewe na mimi, Yesu atukomboe. Anasema kwamba tusome. Tushasoma
Tunasoma Waefeso 4 na 5.
4:5-6.
Bwana mmoja,
Bwana ni mmoja, imani iwe moja, ubatizo uwe mmoja.
imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Mungu ni mmoja, naye
Yote na ndani ya yote.
Na katika yote na ndani ya yote. Ubatizo mmoja, imani moja, Mungu mmoja, Bwana ni mmoja katika yote. Huyu ni mmoja tu katika mambo yote. Ni nani huyo? Malizia na Wakorintho hiyo nani? Juu ya ubatizo mmoja. Malizia na Wakorintho wa kwanza 12:13.
Wakorintho wa kwanza 12:13 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ya. Ndiyo.
Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja
Katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Amen.
Sisi sote tumenyweshwa roho mmoja, hakuna urangi, kabila, hakuna. Wale wote waliomwamini Yesu Kristo wote wamekuwa watoto wa Mungu, na wote lazima wamebatizwa ubatizo mmoja, na wote wanakuwa wa Yesu Kristo. Sasa twende katika tuvuke. Maana ya ubatizo katika jina la Yesu Kristo maana yake nini? Maana ya ubatizo katika jina la Yesu Kristo maana yake nini? Kubatizwa katika jina la Yesu Kristo maana yake nini? Tunasoma neno la kwanza, maana ya kubatizwa katika jina la Yesu Kristo ni kuzikwa pamoja na Kristo katika mauti yake na kufufuka pamoja na Yesu Kristo katika ufufuko wa kwenda mbinguni. Wakolosai 2:12.
Wakolosai 2
12. Mwingine nafungua Wagalatia 6:3 hadi 5. Wagalatia 6, Wakolosai 2:12.
Wakolosai 2:12. Mkizikwa pamoja naye
Mkizikwa pamoja na Yesu Kristo katika ubatizo,
katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
na katika huo huo ubatizo mmefufuliwa pamoja na nani?
kwa kuziamini nguvu za Mungu
Kwa kuziamini nguvu za Mungu
aliyekufufua katika wafu.
aliyefufua Yesu katika wafu.
Naendelea 13.
Tunaziamini nguvu za Yesu Kristo, nguvu za Mungu, kwa sababu amemfufua Yesu katika wafu. Soma
Tunasoma Wagalatia 6:3
6:3.
5.
Wagalatia, Warumi, hapana Wagalatia, Warumi. Warumi 6:3 hadi 5. Nasema nini? Mwenye nasoma haraka.
Warumi 6:3 hadi 5.
Inasema
6. Hamfahamu ya kuwa
hamfahamu ya kuwa
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake.
Basi
Unakata video.